Zanzibar, upande wa sekta ya elimu, serikali imewafukuza kazi walimu 28 kwa makosa mbalimbali ikiwemo upokeaji wa mishahara hewa zaidi ya shilingi milioni 140 na utoro kazini. Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Abdul Hamid Yahya Mzee amesema pamoja na kufukuzwa kazi walimu hao pia wanatakiwa kulipa fedha hizo. Amesema hatua hiyo ni baada ya kuwahakiki watendaji wa serikali na kubaini walimu hao wanafanya kazi kinyume na utaratibu wa sheria za utumishi wa umma.
Hawa ambao sasa ama walikuwa hawakuripoti kazini muda mrefu kwa sababu mbalimbali, au walikuwa likizo bila malipo, lakini muda wao ulikwisha. Hawa serikali imeshawafukuza kazi na jumla yao ni watu 28. Hawa wamefukuzwa kazi. Lakini mbali ya kufukuzwa kazi, kwa baadhi yao ambao haitoshi kufukuzwa kazi, wametakiwa walipe fedha. Na kama nilivyosema, wengine tayari wamelipa zote. Wengine Wizara ya Elimu wamekubaliana wanalipa kwa sababu mtu pesa kishatumia. Kwa hivyo wamewekeana utaratibu na wizara wenyewe wanalipa kwa installment.